Sheshe osewuoyo. Tadede osewacho a very important point. An adwa riwora kode kaka jogo mosechung' matek Kisumo ka. Jok mosegore e siasa ma Kisumo ka. Jok mosebedo ka wacho adier e siasa ma Kisumo ka. Mosebedo ka ringo e siasa ma Kisumo ka. Jomikwano e siasa ma Kisumo ka. Adede osewacho ne William Samoei Ruto e president. Amba wacho ni Ruto tosha kendo Ruto ler ka pamba.
Vijana wenzangu kutoka kule Luo Nyanza, imewadia wakati bora, muda mwafaka, tujitafakari sisi wenyewe kama vijana kutoka Luo Nyanza bila kutumika kama chombo ya baadhi ya wanasiasa, ya kwamba hawa ni vijana waliofanya maandamano, waliomshtumu Rais William Samoei Arap Ruto Doctor, wakisema Ruto ni mbaya. Mimi ni moja yao, ni bado nimesimama pale pale na niko na sababu yangu kusimama pale pale. Hakuna siku nitataja kwamba Ruto ni meupe kama pana, never ever, kwa sababu mimi ni mzazi mlezi, tena mimi ni mwanakandarasi, na tangu serikali hii ichaguliwe kwenye ofisi, kuna baadhi ya vitu yenye imebadilika zaidi. Ajira haipo, ufadhili wa elimu haipo, ambayo ililetwa na Kibaki mwaka 2002 haipo kabisa. Maswala ya elimu Kenya mzima imedorora, tena inazidi kuporomoka kila kuchao, kwa sababu wale waliowekwa kuangalia tathmini ya elimu hapa Kenya kwa ndani ya serikali hii hawajui kazi wanalofanya. Kisha fedha zetu ambayo inachukuliwa kwetu kama ushuru pia hatujui zwaenda wapi na zinafanya kazi gani. Hii ndio siasa nataka kuambia vijana wetu kutoka kule Nyanza, Luo Nyanza, ya kwamba imefika wakati tutumie akili zetu kama vijana. Siwezi kama hali ya kwamba mheshimiwa fulani amefanya matakwa yake binafsi kujiunga na watu fulani, sasa mimi pia naja nasikuja kusema kwamba mimi pia naunga mtu fulani. Ndugu zangu, kijana huyu akisema kwamba Ruto ni meupe kama pamba kwa sababu Raila Odinga amesema Ruto ni meupe. Swali ambayo ningependa kuuliza kijana huyo, mwaka wa 2017, mwaka 2022, kijana huyu alinyang'anywa tiketi wa chama cha ODM Nyalenda Ward, Kondele Ward, kisha akasimama Independent 2022 akapata zaidi ya kura 7,800, alishindwa na 2,000 peke yake. Swali ambalo ningependa kuwaambia vijana wote walio Luo Nyanza ya kwamba haina maendeleo ambayo tunapata ndani ya hii siasa ya kihimla. Wacha niseme siasa ya kihimla. Ukienda Kisumu County, katika kwenye hiyo stage ya magari iliyo pale katika ile stage, wengi wao ama wengi wa hizo magari ama wenyewe wanaomiliki hizo matatu si Wajaluo, ila ni Wakisii, Wakalenjin, baadhi yao ni Waluhya, Bungoma line. Ni siku gani hawa wanasiasa ambao tunawafuata kila kuchao ya kwamba watakuja kusaidia Wajaluo hawa vijana wadogo ili wamarike kiuchumi, kibiashara, kimiundo misingi na kuosawa? Ingekuwa bora siasa tunalofanya tusifanye siasa ya upumbavu ya kwamba mimi ninamfuata mtu kwa sababu amesema, siwezi mpinga. Mawazo yangu na mawazo ya mwingine ikikinzana, imaanisha kwamba sasa sisi ni wadui. Inamaanisha mawazo yangu na mawazo ya yule, mawazo yetu imekinzana, sio wadui. Ni namna jinsi ninatazama ni tofauti jinsi mwingine anatazama, lakini ukweli ya mambo, Mheshimiwa Rais William Ruto hainunuliki kwa wananchi wale wadogo, lakini kwa wanasiasa wanayotaka kupora mali ya Mkenya inanunulika kwao, kwa sababu wamepata muda mwafaka, nafasi mwafaka, nafasi bora kupora ili waaje mwaka 2027 kuomba naye tena kura, wakidhani ya kwamba sisi wapiga kura kwamba tumekuwa wajinga sana, ya kwamba tumekuwa watumwa wao. Wakishaiba wanaletea sisi matone manofu, wanakula na familia zao. Siasa ya Luo Nyanza ni siasa ya ubinafsi, wacha niweke wazi. Siasa ya Luo Nyanza haina faida kwa vijana mahali popote. Luo Nyanza ndio bado kuna wazee miaka na mikaka, miaka nenda miaka rudi, na haina maendeleo constituency zao, lakini bado wanachaguliwa. Kwa sababu gani? Wamekubali kulala chini ikisha kukanyagwe migongo zao kwa ajili ya kuimba chama. Twende kwa huyo Ruto ambayo hao ni asikia hao vijana walio vijana kutoka Nyanza wanasema kwamba Ruto ni msafi kama pamba. Rift Valley nafikiria kwamba haina wazee kwenye bunge, women rep, governors. Angalia umri zao ni miaka 50 kurudi chini. Twende kwetu Luo Nyanza, Migori 70 na kitu. Twende Kisumu 70 na kitu. Twende Siaya karibu 80. Homa Bay ndio kuna mama ambaye bado ni mchanga. Hawa wabunge wote iliyochaguliwa Luo Nyanza, wengi wao 90% wote ni wazee. Siku gani vijana kutoka Luo Nyanza watapata haki yao katika kwenye siasa? Maswala ambayo tunafaa kujiuliza ya kwamba Godfather, ufalme wa mtu fulani imefanya vijana wamekuwa watumwa kule Nyanza, Luo Nyanza. Huwezi linganisha Kisii County na Homa Bay. Huwezi linganisha Kisii County na Kisumu capital city, the third capital city, mji mkuu wa tatu Jamhuri ya Kenya. Huwezi linganisha kwa sababu hali ya Kisumu ni duni kushinda hali ya Kisii. Kisii ni ndogo, lakini ukienda saa yoyote, wakati wowote, muda wowote, kila kitu imefunguliwa katika kwenye saa, kwenye masaa 47 kila siku. Hatuwezi vuta ngoma ya watu. Imewadia wakati mwafaka, tukiacha Nyanza nyuma, tukuje vijana wa Kenya. Imewadia muda mwafaka tuanze kujiona ya kwamba this is our country, sio ya wanasiasa. This is our land. Lazima to protect our land and we defend our land. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta.